Kila siku mpapa kuombaomba tu, hamtaki kufanya kazi.
Naombeni msaada jamani, na familia inanitegemea na watoto. Sina chakula, sina mavazi. Msaada tafadhali.
Babu, hujala tangu lini?
Tangu jana mwanangu.
Asante mwanangu, wewe una moyo wa peke yako sana. Mwenyezi Mungu akulinde na kusaidie kwenye maisha yako, sababu watu wenye moyo kama wako ni wachache mno.
Ni kweli, lakini tunapaswa kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Wewe kila mtu unamwonea huruma tu, utakuja kuolewa na ombaomba siku moja.
Maskini sio dhambi, bali Mungu ndio anakupangia kila kitu. Sijapenda kabisa tabia zenu.
Boss, leo umefanikiwa kupata moyo wa kweli.
Bado namchunguza. Ujue huyu mwanamke amenivutia kiasi, maana amekubali mpaka kusema na marafiki, lakini hajajali yote. Ngoja nimchunguze, nitajua tu manaos wabetoame kumuswa nataka mke sahiho.
Boss, yule msichana ameonekana tofauti sana.
Wanawake wengi walinipenda kwa pesa. Nataka anayenipenda hata nikiwa sina kitu.
Wewe utaendelea kwa maskini kwa kuhurumia kila mtu? Mungu ndiye anayejua maisha ya kila mtu.
Neema mwanangu, endelea kuwa na moyo huo huo, huwezi jua Mwenyezi Mungu anakupangia nini. Mimi kupitia moyo mzuri nimefanikiwa vingi, ikiwemo hii nyumba tunavyoishi nilijengewa na mtu niliyemtendea wema.
Kwa nini unanisaidia sana mwanangu?
Kwa sababu wewe ni binadamu kama wengine. Pia mama yangu amenifundisha kumsaidia yote mwenye uhitaji.
Asante sana. Je, nyumbani wanaishi na nani au nakaa na mume wako?
Hapana, sina mchumba wala sijawahi kuolewa. Naishi na mama yangu ambaye ni mgonjwa sana.
Boss, bado hujamsahau Madam Sofia.
Nilimpenda kuliko maisha yangu yote, lakini nini amenifanyia? Siamini kama Sofia alikuja kwenye maisha yangu sababu ya tamaa ya pesa na sio upendo.
Ndiyo maana nahitaji mwanamke ambaye nitampima kwa kila kitu, nijue kama ni sahihi kwangu. Nitampa vikwazo kiasi ili nipime upendo wangu kwake, na nikiona yupo sahihi enjoy sana na idili kwa Mungu.
Mke wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Mara ngapi nimevumilia usaliti wako? Unaniambia nina kibamia, nimekubali sababu tuna watoto. Nisamee mimi kama nakosea.
Nataka talaka na nusu ya mali zako kwa sababu tayari tunayo watoto. Mwanaume gani wewe? Kwanza nimepana na ketelatisi wewe, nipe talaka huko.
Watu wengi hupenda pesa, sio moyo wa mtu. Mke wangu ameniacha, ameshe kunichuna nusu ya mali yatwadangangama ngambinjini. Nimekumbuka sana wanangu tu.
Nataka kuishi kama ombaomba. Boss, utaweza kuishi hivyo? Nitafanya hivyo mpaka nipate mwanamke mwenye moyo wa kweli. Sitaki nirudie makosa kama niliyofanya kwa Sofia. Nitaishi maisha ya kujificha kama maombaomba mpaka nitapopata mtu sahihi.
Sasa huyo ombaomba ndio boyfriend wako? Kwani nikana hapa niumini ni mwachi kwani amependa au ombaomba kausisikilize maneno yao.
Sijui kwa nini wananicheka.
Unajua unaonekana vibaya sana. Hata watu wanakutazama. Sijali. Leo nimewavumilia tu kwa heshima ya huyu kaka, ila mkirudi tena nitawapiga mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ole wenu mje mumsubue tena huyu kaka, tokeni hapa.
Nafikiri Neema ndio mtu sahihi, yupo tayari kuchekwa na rafiki zake sababu yangu. Huyu ana moyo wa pekee yake. Ngoja nimpe mtihani wa mwisho, akishinda nitamweleza mimi ni nani na nitamua. Sapoti yako ni muhimu kwangu, usisahau kulike, kushare, kukomenti na kunifollow ili kupata kazi zangu kirahisi. Usikose pati inayofuata.